But yes, hii ni Bongo 24, Mrito Mr. Mama and 360, the house of all exclusive stories. Niko na my brother Niva. Combination yangu ni kukutana naye mzee wetu, moto lazima uwake. Tupige story exclusive nyingi. Taoni kidogo mambo yamekuwa mengi, tutazungumza kupitia yeye my brother. Bwana Niva, vipi?
Poa, karibu nyumbani.
Asante, watu tumekuvamia katika mjengo nini?
Ah, mimi nikivamia na mtu yoyote yule, mimi ni mtu wa kupokea wageni. Yaani mtu yoyote akija kunivamia kwangu aisee, mimi ni mtu wa kupokea wageni bro. Yaani ni mtu wa kupokea wageni. Yaani kwamba wewe nivamie, jifanye unavyojisikia wewe, lakini mimi ni mtu wa kupokea wageni of course. Kwa karibu, karibu kwangu. Ya, nashukuru Mungu mmefika na naombea Mungu pia mrudi nyumbani kwenu salama.
Amina, tumependa bana kufika tukutana glasi za juisi sio jambo dogo.
Sasa kwangu nategemea nini sasa? Kwangu huwezi kukuta pombe bro. Glasi za juisi, maji. Yeah, huwezi kukuta pombe kwangu. Mimi kwangu haingii kitimoto wala pombe haingii bro. Japo pia ni mtumiaji wa vitu lakini kwangu ngumu bro.
Maisha ya ndoa changamoto kidogo. Tumeona kilichotokea kwa kaka yetu Manara na alikuwa mke wake wa pili Rushaynah waende Dubai, kila mmoja akarudi kivyake, ndoa imetengana. Ndoa kipengele kikubwa kaka yetu Manara.
Manara lile ni kofi la kujipiga, atakei kulia. Unajua mwanamke yote wa mkoani anapokuja kuolewa na mtu wa Dar es Salaam anatafuta fame. Manara ni mtu ambaye hata kama akisema anamuoa mwanamke aina yoyote duniani atakuwa maarufu. Wanawake wa Shinyanga nao ni wanawake babu. Wanawake wa Shinyanga sio wanawake. Huwezi zunguka kwenye mabaya ni Shinyanga, Tabora, Singida ndo wahudumu. Arusha ni wahudumu wa baa. Mademu wengi ambao ni wahudumu wa baa. Na kwamba kweli mimi Niva. Bro, umekuja kwangu. Wanawake wengi kwenye mabaa ni wanawake ambao wanatoka Shinyanga, Tabora, Singida, Arusha. Ni wahudumu wa baa. Ni wahudumu wa baa. Sasa unamchukua mhudumu wewe mke wako una akili timamu wewe? Mimi namwambia kweli Haji Manara. Yule mwanamke hajampenda Haji Manara. Amefuata umaarufu wa Haji Manara. Na kama kweli Haji anajitambua, Haji Sunday Manara asitoe talaka.
Kwa nini?
Asitoe talaka tu. Si mke wake yule? Si wa ndoa? Asitoe talaka. Amwache ishi maisha yake tu. Asitoe talaka.
Nasemekana ashatoa moja.
Moja talaka rejea, tatu ndo urejei. Sawa eh? Hauwezi kuchukua mwanamke eti Shinyanga huko. Mimi pia nimemshangaa Haji, unachukuaje mwanamke wa Shinyanga huko? Nakwambia mimi, wahudumu wa baa ni Wanyaturu Singida, wahudumu wa baa ni wanawake ambao wanatoka Arusha, wahudumu wa baa ni wanawake wanatoka Kilimanjaro, wahudumu wa baa ni wanawake ambao wanatoka mikoani.
Ndio.
Niambie mzalamu gani ni mhudumu? Hao wanakuja tu kwa gia ya uhudumu, lakini wanakuja kutafuta maisha yao. Na ndo hao wanakuja kuharibu ndoa za watu. Kuta litoto la Kiarusha lizuri, la Kichaga lizuri, kudadeki ni lizuri paka basi. Alafu linakupenda tu kiovyo ovyo tu, linakupenda yaani linakupenda kawaida kawaida tu. Lile mwanamke la Shinyanga huko, si limetoka Shinyanga, si wapi. Ni wahudumu wa baa. Bro, wahudumu wa baa ni wazuri kuliko wateja. Nisikilize mimi nakwambia. Lakini wahudumu wa baa wote ni namba E. Hawajaja kwa ajili ya kufanya kazi baa. Wamekuja kwa sababu wanataka kufanya maisha yao. Hii Tabata bro, hapa kwangu kuna watu kibao washachinjwa hapa. Chinjwa watu wengi hapa.
Ambao ni kutoka Shinyanga huko.
Chinjwa watu wengi hapa. Ama Super Mario Babu Baba Gadenige wamechinjwa mpaka basi. Oya, nimewashona. Wanapajua vizuri hadi sasa wanakwambia niva chumba chake kwa hivi kwa hivi. Shona vibaya mno. Ila Haji Manara lile ni kofi la kujipiga na hatakiwi kulia.
Kwa mujibu wa ile voice note ambayo imevuja, inasikika sauti ya Manara alisema ashawahi kuzimia, lakini Rushaynah akakataa.
Voice note Haji Manara kaongea vitu vingi, ni bro wangu. Haji ni mtoto wa Kariakoo. Umeelewa? Ni mtoto wa town. Si umeelewa? Zamani vijana walikuwa wanafukuzia mademu wanapiga mawe juu ya bati. Lakini sasa mademu wanafukuzia wanaume wanatuma hela kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa. Unajua ile? Kama kutabata, sisi wana Tabata tutongozi. Ndio maana kwamba wamechinjwa wengi humu, bro, wamechinjwa wengi, mchawi mate tu. Mchawi mate tu. Si umeelewa? Wamechinjwa wengi. Nikikwambia mimi Niva, wanawake wengi kutoka Kilimanjaro, Moshi hiyo, Sumsame, su wapi, kutoka Arusha, kutoka Shinyanga, kutoka Singida, Babati. Wengi wanakuja kuagia wahudumu. Wajifanya wahudumu wa baa, lakini mwisho wa siku ni kwamba wamekuja mjini, then mji umewapokea. Sababu Dar es Salaam bwana, kila mtu ana haki ya kutafuta kazi, ila wanaokuja kutafuta kazi hawaipendi ile kazi. Akipata mtu sahihi kwake anatulia. Ndio sasa hivi kuna namba E. Mwaka jana kwa natamba namba D. Nikisema na namba E. Vitu vipya bro. Vitu vipya.
Upepo huu wa Rushaynah tumeuona leo upo Konde Gang kule, Rushaynah ikiwa amevaa jezi nyuma imeandikwa Konde Boy, alafu yuko ndani ya Konde Boy headquarters. Pengine hili swala ni combination kati ya Rushaynah na Harmonize, au kuna upepo labda Konde Gang wanataka kutembea nao sasa hivi?
Mimi namwambia kweli Konde Boy. Konde mimi ni mdogo wangu sana. Ni mdogo wangu mno. Umeelewa? Konde ni mdogo wangu. Sijai kuzaliwa naye sehemu yoyote. Umeelewa? Konde muziki wake anapambana. Me, I love music. I love music. I'm legend. Nchi hii mimi ni legend. Na ni msanii ambaye natambulika kitaifa. Na nina kitambulisho ambacho hata ukinigugo kupitia bodi ya filamu utaniona. Ni msanii ambaye niko halali. Ni msanii ambaye nilitakiwa niwe mganga nikakataa mwenyewe. Si umeelewa? Nimekataa mimi mwenyewe. Haya madudu navaa tu kuarizisha tu, lakini nimekataa mwenyewe. Umeelewa? Lakini kuhusu nani?
Rushaynah.
Yule ni mke wa halali kabisa wa nani? Wa Haji Manara. Mimi namshauri Konde. Kwa mshina kwa wapi?
Rushaynah Shinyanga.
Ndio wahudumu hao. Bro, ni wahudumu, hakunaga mwanamke wa mkoani. Akaja yaani umetoka kwa Haji Manara, alafu unaenda kuposti eti unacheza nyimbo za nani za Konde Boy. Yaani kwamba ni mwanamke ambaye anataka fame tu. Ni mwanamke ambaye yupo kwa ajili ya kutaka fame tu. Sio mwanamke yule. Aachane naye. Aachane naye. Mimi nilioa mke mzuri sana. Nikasema nimeoa mke mzuri sana kuliko bongo movie yoyote aliyeoa. Mimi nilioa mburushi. Mungu kanijalia nipata nao watoto wao wawili. Sawa. Lakini yalinikuta. Yalinikuta. Ila pia yamemkuta mzee mwenzangu. Yamemkuta mzee mwenzangu na hadi sasa hivi ana hali mbaya kimaisha. Ana hali mbaya mno. Mpaka familia sasa msaidie au msamee. Kuna laana ya mume, kuna laana ya mke, kuna laana ya mzazi.
Sawa sawa.
Kuna laana ya mume, kuna laana ya mke na kuna laana ya mzazi. Iko hivyo.
Oh, alipata ya mume hapo.
Mimi nilisema namwachia Mungu. Kama vile unavyoona Haji Manara namwachia Mungu. Laana ile. Unajua mtu anapomuoa mtu Kuna dua inasomwa pale kwenye kitabu cha Qur'ani kile. Ile dua inavyosomwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia hivi na anathibitisha kwamba huyu na huyu ni mwenza wake. Ndio maana dini yetu ya Kiislamu, hata kama umefariki, anatakiwa mwanamke akae eda.
Sawa sawa.
Kama wewe mkeo kafariki, unatakiwa uamue mke wangu namzika wapi, sio familia. Umeelewa eh? Kwa Haji hatakiwi kusema kwamba maneno mengi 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 mengi. Haji ni brother yangu, Muislamu mwenzangu, kindi zote zetu zote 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 zote. Mungu apende watu waachane, Wakristo, Waislamu, Mungu apende watu waachane. Ndio maana Mkristo akae hata miaka 6 huko, hata akae miaka 60, akifariki analetwa kwa mke wake. Huyu mke akifariki apelekwa kwa mume wake. Watakuwa wametengana tu, lakini mtu mmoja akifa anapelekwa kwa mwenzie. Kwa sababu aliapa kanisani kwamba kifo kitatutenga nisha. Na sio Islam ndio iko hivyo hivyo. Kwa Mungu ni mmoja. Lakini Haji kofi la kujipiga hataki kulia. Umeelewa eh? Haiwezekaniki mwanamke atoke Shinyanga huko. Kwani Haji da hajaona wanawake?
Ndio Shinyanga yule yupo da.
Kazaliwa wapi?
Shinyanga.
Kaja kuishi wapi?
Da.
Kwa nani?
Hapo.
Mwanamke anamfuata mwanaume. Kwa nini aje sitoke akaenda Shinyanga kuishi basi? Kwa vitu vingine hivi tuviache vya kifamilia. Haji mwenyewe ndo mwenye maamuzi. Ila Haji ni mtu mkubwa. Manara, Haji Sunday Manara ni mtu ambaye anajitambua na yeye mwenyewe ndo kasambaza ya mambo. Kwa tuache ya kifamilia. Lakini wanawake mikoani sio wanawake wa kusema, sio wote. Narudia tena, sio wote. Sio wote.
Sawa sawa.
Sio wote.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumwache dada yetu wa Shinyanga aendelee zake huko Konde Gang kwa sababu ndio umaarufu anaotafutia.
Shinyanga na nani, sio Mtwara tu. Unatafuta njia yani ya Songea ile. Kwa kina Konde Boy sio Shinyanga. Kwa kina Konde Boy sio Mtwara. Kwa kina Konde Boy ni njia ambayo wanatafuta kwenda Songea. Umeelewa eh? Ni mbali mno. Na kule ni mbali mno. Lakini niambie, Makonde kamzalao nani mji huu? Kwa hiyo kama anataka labda aingie kwa Konde apate nini fame kwa Konde, of course ni kwamba mimi na msi Konde Boy asije akachafuliwa na mwanamke. Sababu yule mwanamke wa Manara kamoa kwa ndoa, ni mke wake kabisa. Kwa asimgombanishe Konde na Manara kupitia yeye ambaye katoka huko Shinyanga. Si umeelewa bro? Kwa vitu vingine lazima ukae kama mtu mzima unavitohoa.
Sasa afanye
Mimi siwezi kusupport kwamba eti udada yupo kwa Konde Boy anacheza nyimbo zake basi akamchafua Harmonize kwa sababu yeye kagombana na Manara.
sure.
Yeye ni mke halali wa Manara. Manara akatoa barua, akaambua mahali, akaoa. Ina maana kuna kombe lilipikwa, kuna watu walichanga michango, kuna watu walikaa vikao, kuna watu labda walisema mkaja bibi mkaja babu. Of course kwa Haji mimi siwezi kuongea chochote. Na yule mwanamke kama akagombana na Haji huko Dubai, sio Tanzania, asimchafue Konde.
Sawa sawa.
Amuache Hamo kwa sababu asimchafue Hamo. Asimchafue Harmonize kisa yeye amegombana na Manara. Ila Harmonize asiingilie ile kwa sababu ile ni ndoa.
Sahihi.
Kwa mimi nashauri tu kama mtu ambaye mimi I love you Harmonize. Nampenda Harmonize. Nampenda mdogo wangu.
Nampenda Harmonize kwa sababu anajituma, anapambana na pia napenda anajali wazazi wake. Pia ni mtu ambaye alishanyanyasika sana. Unaelewa eh? Lakini leo star na ni mwanamuziki mkubwa sana. I love Harmonize, lakini sipendi kuona mwana Harmonize anachafuliwa kisa watu wamegombana huko ndo aje acheze nyimbo za Harmonize. Zamani alikuwa wapi? Alikuwa anacheza nyimbo za nani? Kwa baada ya kugombana na mume wake ndo aje acheze nyimbo za Harmonize, ndo ajifanya kwamba yeye yuko upande wa Harmonize. Not fair.
Sahihi kabisa. 2022 kwenda 2023, ndoa nyingi hapa zilikuwa zina msukosuko. Tukalisikia pia.